Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa huo tufunue kitabu na Ismail Jussa, na tunakushukuru kwamba umeungana nasi tena hapa, na bila shaka utafaidika na yale ambayo leo hii kitabu kitafunuliwa katika kurasa zake. Na karibu sana tena mara nyingine Ismail Jussa, karibu kwenye huu wasaa wako, karibu katika kufunua kitabu.
Shukran sana Mohamed, na mimi nimefurahi kupata fursa kwa mara nyingine tena kuendelea na kipindi chetu hichi cha Tufunue Kitabu. Asante sana.
Naam Ismail, leo tunaendelea kwa hakika na kitabu ambacho tumekifunua katika wiki mbili zilizotangulia, Race, Revolution, the Struggle for Human Rights in Zanzibar, Memoirs of Ali Sultan Issa and Seif Sharif Hamad. Kwa watazamaji wetu, mnakumbuka kwamba katika vipindi vilivyotangulia tumekuwa tukiangalia upande mmoja wa kitabu hiki, upande ambao unamhusu Maalim Seif Sharif Hamad, na tulianza hivyo kwa sababu ilikuwa kimesadifu wakati tunaanza ni mwezi ambao Maalim Seif alikuwa mwaka mmoja tangu atangulia mbele ya haki. Kwa hivyo ikawa ni sehemu ya maadhimisho au tuseme sehemu ya kumbukumbu ya mwaka mmoja bila Maalim Seif. Na leo tumesema kwamba tunaingia katika awamu nyingine ya pili au tuseme sehemu nyingine ya pili ya kitabu hiki kwa kuangalia pia sasa wasifu, maisha, nyakati za almarhum pia Sheikh Ali Sultan Issa. Kwa hivyo Ismail, naomba kwanza kabla ya yote tuje katika kumwangalia Sheikh Ali Sultan Issa, kuangalia mazazi yake, uzao wake na siku familia yake na siku za mwanzo za maisha yake. Karibu sana Ismail.
Maisha ya awali ya Comrade Ali Sultan Issa unayakuta katika kitabu hichi, kwanza katika chapter ya kwanza au mlango wa kwanza wa kitabu ambao umepewa jina la Origins. Na vile vile unaweza kuyakuta mpaka katika chapter ya pili ambayo yanaita Student Days. Na katika hili Mohamed anachotuambia Comrade Ali Sultan Issa ni kwamba yeye alizaliwa tarehe 4 March mwaka 1932, na anasema katika kitabu hichi kwamba alizaliwa Wete kisiwani Pemba, na anaelezea uzawa wake na familia zake upande wa ubabani na upande wa umamani kwa kifupi katika kurasa za kitabu hichi, na pia maisha yake ya utotoni na ujanafunzi. Na katika hilo anasema kwamba yeye kama walivyo Wazanzibari wengi ametokana au ni zao la mchanganyiko wa damu na asili mbalimbali. Anasema kwamba upande wa babake ukiwa zaidi umemili kutokana na Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu kutoka Oman, lakini upande wa mamake zaidi umemili kutokana na Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, hasa wenye asili ya Kiyaman au kama tulivyozoea kuwaita Wazanzibari wenye asili ya Kishihiri. Na katika hili anasema vile vile kwamba lakini mchanganyo wa damu unaukuta kwa sababu anasema upande wa bibi mkuu wa mzaa babu yake, upande wa babake alikuwa ni bibi ambaye alikuwa na asili ya Kizaramu kutoka Tanganyika. Lakini vile vile anasema bibi yake mzaa mama alikuwa ni mtu mwenye asili ya kabila la Nandi kutoka Kenya. Kwa hivyo anasema yeye ilikuwa zao halisi la mchanganyiko wa damu na asili mbalimbali kama ambavyo imekuwa desturi ya Zanzibar. Na anasema kwamba alipozaliwa yeye muda mrefu alilelewa na bibi yake. Huyu bibi yake mzaa mama, na anamtaja kwamba jina lake ni Biruzuna binti Tamim, na anamsema huyu kwamba ni bibi ambaye kabla ya kuolewa na babu yake Ali Sultan Issa aliolewa kwanza na aliyekuwa sultani wa Zanzibar Said Ali bin Humud. Na pengine hili tuliseme hapa kwamba kwa wengi katika mazungumzo Zanzibar, kwa sababu huwa anatajwa sana, ni maarufu kwa kuitwa jina la Mame Bwana. Na bibi huyo ni maarufu kwa sababu kuna usemi maarufu hapa Zanzibar, ambapo japokuwa Ali Sultan hajautaja ndani ya kitabu chake, tumezoea kuwasikia wazee wakitumia usemi wa kwamba Haikuwa Ali Simba itakuwa Ali Mbuzi Kavimba. Hii unasema kwamba ni msemi uliotokana na yeye bibi huyu, kwa sababu baada ya kuachwa na Ali mmoja ambaye ni Said Ali bin Humud alikuwa sultani wa Zanzibar, alikwenda akaolewa na huyo bwana Ali Muhammad Bakashmar ambaye ndiye babu yake Ali Sultan Issa kwa upande wa mama yake, na wote walikuwa Ali. Kwa hiyo anasema alipokuwa mara nyingine akitaka kutambiwa na huyu bwana Ali Muhammad Bakashmar akimwambia haikuwa Ali Simba, yani haikuwa Ali mfalme, itakuwa wewe Ali Mbuzi Kavimba, kwa sababu ya kuambiwa kwamba yeye alikuwa ni raia, hakuwa mfalme kama yule. Kwa hivyo haya hakuyataja, lakini ni mambo ambayo yanazungumzwa katika jamii zetu. Kwa hivyo anamtaja bibi huyu kwamba ndiye aliyemlea, na anasema kwamba alikuwa ni bibi mmoja ambaye alikuwa mwenye nidhamu ya hali ya juu katika maisha yake, alikuwa msafi, na anasema kwa kiasi fulani yeye Ali Sultan Issa kuwa msafi na kuzingatia nidhamu zaidi kaichukulia upande huu wa mama yake, kama ambavyo upande wa maskhara na kuchanganyika jamii kaichukua upande wa babake. Na anataja vile vile kwamba baba yake Sheikh Sultan bin Isa alikuwa mmoja katika watu maarufu Pemba, na ametokana na familia ya Al-Ismaili, na anamtaja babu yake Ali Sultan Isa Salim Ali bin Nasr Al-Ismaili katika ukurasa wa 34 kwamba ni mtu aliyekuwa mmoja katika watu waliokuwa wakimiliki mashamba makubwa katika kisiwa cha Pemba, hasa katika eneo la Wete au katika wilaya ya Wete kama ilivyokuwa namna hiyo. Anamtaja baba yake, anasema kwamba kwa sababu ya malezi alivyokuwa wakati ule hakuwa amesoma, alijifundisha kazi ya udereva, na katika hilo wanasema kwamba aliwahi kuendesha teksi, lakini baadaye mkuu wa wilaya yani DC wa Pemba wa Kiingereza akawa amemwajiri kama dereva wake. Lakini anamtaja vile vile kwamba alikuwa ni mtu maarufu baba yake, kiasi kwamba alikuwa ni kawaida kwake kuandaa karamu kwa ajili ya balozi wa Kiingereza aliyekuwa Zanzibar alipokuwa akitembelea kisiwani Pemba, au hata alipokuwa Sultan Said Khalifa bin Harub alipokuwa akitembelea Pemba, pia anasema mara kwa mara alikuwa akiandaliwa karamu kwao. Kwa hivyo anayataja maisha hayo ya Ali Sultan. Anasema kwamba alipokuwa anakwenda Pemba alikuwa na kawaida yeye vile vile ya kupenda kuishi zaidi na kukaa na bibi yake mzaa baba kuliko kukaa na baba yake hasa. Na anasema akitumia muda mwingi kwenda katika mashamba yale na kila matunda alikuwa akipatikana kule akicheza na wenzake. Na upande wa masomo anasema kwamba kwanza yeye alisoma hapa Unguja ambapo alihamia na mama yake baada ya kutalikiana na babake. Anasema alipokuweko hapa alianza kusoma katika skuli ambayo ilikuwa iko karibu na nyumba ya babu yake ambapo ndio alipokuwa wakikaa hapa Unguja karibu na maeneo ya Malindi. Lakini baadaye anasema alikwenda katika skuli ya Dole ambayo ni skuli maarufu katika Zanzibar. Watu wengi wa rika lake na la kabla yake walikuwa wamesoma katika skuli hii ya Dole, na anasema anakwenda huko. Na hapa kuna kitu nakitaja kwamba katika skuli ya Dole takriban 60% ya wanafunzi walikuwa ni wanafunzi wenye asili ya Kiafrika na 40% walikuwa ni wanafunzi wenye asili ya Kiarabu. Akisema kwamba hukuwakuta Wazanzibari wengi wenye asili ya Kihindi kwa sababu wao wengi wakisoma skuli za mjini ambapo walikuwa wakimudu kujilipia wao wenyewe. Amesoma hapo, anasema mpaka baadaye akaenda katika skuli ya Beit Ras, na kutokea hapo akiwa anakaa katika dakhalia ya Beit Ras akajiunga na skuli ya serikali ya watoto wa kiume, yani Government Boys Secondary School, ambayo ilikuwa kwa Mnazi Mmoja, kwa siku hizi maarufu kwa jina la skuli ya Benbela. Na hapo anasema alisoma mpaka form 2, yani kidato cha pili, lakini anasema hakuweza kumaliza kutokana na utundu aliokuwa nao. Kuna siku alikwenda skuli akiwa amelewa, akiwa ana hangover, yani bado ana masimbisimbi ya ulevi kutokana na kinywaji alichokuwa amekipata usiku kabla. Kwa hivyo ikapelekea kufukuzwa skuli. Haidhuru, anasema mmoja katika walimu wake marehemu Sheikh Aboud Jumbe alisikitika sana kwa kutokana na kumuona uwezo wake kwamba ilimbidi akatishe masomo kutokana na utundu wake, lakini akasema alipomwita yeye Comrade Ali Sultan Issa akamwambia kwamba yeye alikuwa anahitaji pesa na kwa hivyo bora aache ende akatafute kazi ili apate fedha itakayomruhusu kuishi maisha ya anasa ambayo alikuwa akiyapendelea kutokana na ujana wake. Na mmoja katika uzuri wa Ali Sultan katika kitabu hichi, yeye hafichi mambo yake yote, ameyaweka hadharani. Kwa hivyo amelielezea hilo Mohamed pia.
Na baada ya hapo kuacha kazi, ndipo anasema alifikiria kwenda nje, na kipindi hicho hicho anasema ndipo alipokutana kwa mara ya pili na mmoja ambaye atakuja kuwa kiongozi wake katika siasa, Comrade Abdurrahman Mohamed Babu, alipokuwa kisiwani Pemba. Wakati huo Babu akifanya kazi katika chama cha wakulima wa karafuu Zanzibar, yani Clove Growers Association CGA, na wakapanga kwamba wote waende Uingereza, kwa sababu anasema walikuwa na hamu ya kujua hawa Waingereza wana nini kilichowapa power au nguvu kubwa ya kuitawala dunia, ikiwemo kuitawala Zanzibar. Na hiyo ndio ikampelekea kutaka kusafiri, lakini anasema fedha ambayo alikuwa kapewa na babake ambayo zilikuwa ni takriban pauni 100 za Kiingereza, akawa amezitumia nusu kwa kumpa mamake, na kwa hivyo hakufanikisha malengo yake yote. Kwa hivyo kwanza alikwenda India baada ya kukata tiketi ya ndege kwenda India, na huko anatafuta kazi ya ubaharia, lakini hakufanikiwa sana, mpaka baadaye akaambiwa ende Bangladesh ambapo kulikuwa kuna meli, akafanikiwa kupata kazi na meli hiyo ikamchukua, akawa anatembelea bandari mbalimbali. Alikuja Msumbiji, akaenda mpaka katika bandari ya Cape Town Afrika Kusini, na huko akashuka katika meli baada ya kuwa na mahusiano na moja katika mabibi ambao wanasema walikutana katika meli ilipokuwa imetia nanga pale Cape Town, na ikampelekea kufanya kazi sasa kama mhudumu katika moja katika mikahawa ya Cape Town. Hatimaye baadaye ndipo alipokwenda Uingereza, na huko tena ndipo alipokuja akakumbana na wenzake, na ikawa mwanzo harakati zake za kisiasa. Kwa hivyo hayo, Mohamed, ndio uzawa, makuzi na kusoma kwa Comrade Ali Sultan hadi harakati za kuanza kutafuta maisha kabla hajaingia katika siasa.
Shukrani Ismail kwa kutupa kidogo wasifu wa mwanzo, maana ya uzao wake, makuzi yake, maisha yake ya awali, Sheikh Ali Sultan Issa. Sasa hebu tuje katika upande mwingine ambao bila shaka ndio unamkutanisha Ali Sultan Issa na Wazanzibari walio wengi na tuseme walimwengu pia walio wengi, upande wa siasa. Vipi Sheikh Ali Sultani alizifuata siasa? Alipitia njia gani kukutana na siasa na wakutania wapi, na tunaweza kumwelezea kimaisha maisha yake ya kisiasa yalichukua mkondo gani hasa?
Ni vizuri Mohamed kuzungumzia njia aliyopitia Ali Sultan Issa kabla ya kujiingiza katika siasa, na tumezungumzia kwa ufupi namna alivyozaliwa, makuzi yake na masomo yake. Sasa katika safari yake hii ya kutafuta maisha, kama tulivyosema kwamba alifanya kazi katika mkahawa mmoja wa Cape Town, na baadaye akaona kwamba maisha yale hakuyapendelea tena, akaamua kutaka kurudi Zanzibar, lakini hakuwa na uwezo wa kukata tiketi ya kumrudisha Zanzibar. Kwa hivyo akafanywa maarifa tu, akaingia katika meli ambayo ilikuwa inakuja Dar es Salaam, na akapanda meli hiyo akiwa amefichwa, na akaingia hadi Dar es Salaam, ambapo hapo anasema ndio alipokuja kukutana na Comrade Badawi Kulaten ambaye baadaye watakuja kukutana katika siasa. Akiwa Dar es Salaam akapata kazi bandarini katika eneo la customs, akakaa hapo. Baadaye akarudi Unguja. Aliporudi Unguja ndipo kwanza alipotaka atafutiwe mke na wazee wake, lakini baadaye akaona ile hamu ya kutaka kurudi Uingereza imemjia tena. Kwa hivyo akapata nafasi ya kuingia katika meli nyingine ambayo ilimrejesha India, akipitia Ceylon au Sri Lanka kama inavyojulikana hivi sasa. Na India huko ndiko baadaye alipokuja akapata kazi ya ubaharia. Kutoka pale kwanza ikampeleka Japan, ambapo anasema kwamba na hili ni la kustajabisha katika maisha yake, mtu ambaye baadaye alikuja kuwa mtu wa mrengo wa kushoto, kwamba alipofika Japan yeye anasema ilimjia hamu ya kujiunga na jeshi la Marekani akapigana katika vita vya Korea kwa wakati ule, lakini anasema alikataliwa na akaambiwa kwamba ikiwa atakwenda Canada angeweza kuajiriwa kupigana katika vita, kwa sababu alikuwa ni raia wa Kiingereza kupitia mahmia ya Zanzibar. Na kwa hivyo anasema japokuwa halikumpendeza akafunga safari hadi Canada. Na kufupisha hadithi Mohamed, kwa sababu maelezo ni mengi, kutoka Canada ndipo hatimaye baada ya kufanya kazi kwa muda mfupi akapata meli nyingine ambayo hiyo sasa ilimchukua hadi Panama, na hatimaye akatua au akatia nanga katika bandari ya Liverpool Uingereza, na kutoka Liverpool akaingia London, na hapo sasa ikawa ndiko alipopakusudia. Na anasema alipofika London akampigia simu mwenza wake ambaye walikuwa wamejuana na walipanga safari hii pamoja tangu kisiwani Pemba, Comrade Abdurrahman Mohamed Babu, kumwarifu kwamba amefika katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo haya yanakuonesha alikuwa ni mtu wa namna gani, na mwenyewe katika kurasa za kitabu hichi anajisifu kwamba katika hicho kipindi ambacho alikuja kwa muda mfupi Zanzibar baina ya 1952 na 1953, alionekana yeye alikuwa ana uelewa mpana wa dunia baada ya kuwa amesafiri katika maeneo mbalimbali, na ilikuwa ni tofauti na watu ambao walikuja akawakuta Zanzibar kama alivyokuwa amewaacha. Kwa hivyo hayo yanakuonesha kiasi gani maisha yake, harakati za kutafuta kazi na kuizunguka dunia yalikuja akamjenga Ali Sultan kama ambavyo tulikuja tukamjua katika maisha yake ya kisiasa na mpaka alipomaliza maisha yake. Kwa hiyo nadhani Mohamed, na hilo ni muhimu watazamaji wetu wakalijua ili kumjua ukamilifu wake Comrade Ali Sultan Issa.
Shukrani Ismail. Kuna hizi siasa za ukombozi, siasa za uhuru, zama za siasa zinavyoitwa kwetu Zanzibar. Hebu kidogo tueleze kwa namna gani Sheikh Ali Sultan Issa anajielezea alipoanza rasmi siasa za ukombozi, siasa rasmi hizi ambazo zilikuja kumwingiza katika vyama vya siasa mbalimbali na vikawa ndio alama yake mwenyewe pia kama mpambanaji wa kisiasa.
Ni vigumu kuzungumzia labda moja kwa moja kuingia kwake katika siasa kama anavyojieleza mwenyewe ndani ya kurasa za kitabu hichi, hasa katika sehemu hii ya kwanza inayoitwa Walk on Two Legs, ambayo ndio inakusanya wasfu wa maisha ya Comrade Ali Sultan Issa. Lakini mwenyewe anasema mwamko wa kisiasa aliuanza kuupata yeye na wenzake wengi baada ya India na Pakistan kupata uhuru. Na kama unavyojua India ilikuwa ni kubwa yote ikiwa ni nchi moja, lakini wakati inaelekea katika uhuru wake mwaka 1947, jamii za Wahindi wenye asili ya Kiislamu walihofu hatima yao ndani ya nchi ambayo walio wengi ni jamii ya Wahindu. Kwa hivyo, au kama tulivyozoea kuwaita hapa kwetu, huwa tunapenda kuwaita ni mabaniani, lakini kwa jina halisi ni Wahindu. Kwa hivyo hawa wakataka wapewe nchi yao mbali yenye maeneo ambayo Waislamu ndio wengi, na ndio ilikuja kuitwa Pakistan, ambayo mwanzoni ilikuwa imegawika sehemu mbili ambazo zilikuwa katikati yake kuna India, kuna Pakistan ya magharibi ambayo ndio hiyo kwa sasa ndio Pakistan hasa, na Pakistan ya mashariki ambayo baadaye ilikuja ikajitenga na ndio inaitwa Bangladesh. Lakini kurudi katika hadithi ya Ali Sultan, anasema uhuru wa nchi hizi mbili ambazo zilitokana na nchi moja, yani India na Pakistan, kuliwapa mwamko wao kusema ikiwa Wahindi wameweza kujigomboa na kujinasuba kutokana na ukoloni wa Kiingereza, kwa nini isiwe hivyo hivyo kwa Wazanzibari na Afrika kwa ujumla wake? Kwa hivyo anataja ndani ya kurasa hizi Mohamed kwamba huo ndo mwanzo wake wa kupata mwamko wa kisiasa. Na kama tulivyosema pale awali, alipokutana na Babu akasema wanataka kwenda Uingereza ili kwenda kuona hawa Waingereza wana nini huko ambacho kimewapa nguvu hii ya kuitawala dunia. Kwa hivyo baadaye unakuja kukuta mwamko wa pili anauelezea baada ya kufika London, na anasema alipofika London haikuchukua muda, ilipokuja ikatokezea kile kinachoitwa the Suez Crisis, yani mgogoro wa mfereji wa Suez uliokuweko Masri, ambao ni mlango wa bahari kupitia Bahari Nyekundu kuingia bahari ya Mediterranean, iliyokuwa ikitumika kupitishia meli ambazo miaka ya nyuma huko au karne za nyuma ilikuwa hakuna njia kama hiyo. Ilikuwa ilikibidi meli zinazotokea Ulaya au mataifa magharibi zikitaka kuja mashariki zilipaswa kuzunguka bara lote la Afrika, hatimaye ndio kuja katika bahari ya Hindi. Lakini mfereji ule ulikuja ukasemwa kwamba ni mali ya Waingereza na Wafaransa na wakoloni wengine, lakini alipokuja Gamal Abdel Nasser baada ya kuzozana na Uingereza akautaifisha mfereji wa Suez. Kwa hivyo kukatokezea mgogoro ambao hatimaye ulipelekea vita vya Suez. Na kwa hivyo anasema Ali Sultan akiweko pale akashuhudia imperialism au ubeberu wa Kiingereza na mataifa magharibi kiasi gani unataka kuidhibiti dunia, na ikamuongezea mwamko wa kupigania haki za wanaoonewa au wanaokandamizwa katika dunia hii. Lakini vile vile anasema Mohamed kwamba alipokuwa Uingereza, mbali ya kuwasiliana na Babu kama tulivyosema pale mwanzo, alikuja pia akakumbana na mwingine katika makomrade wa Umma Party watakuja kufanya chama hichi baadaye, Hamis Abdallah Amer, ambaye naye pia alikuwa kwa Uingereza. Na hawa wawili Ali Sultan Issa na Hamis Abdallah Amer, wao wakaamua kujitambulisha na mrengo wa kushoto wa siasa za kikomunisti, na wakajiunga na chama cha kikomunisti cha Uingereza, yani British Communist Party, tofauti na Abdurrahman Babu ambaye yeye alijitambulisha zaidi na chama cha mrengo wa kushoto lakini wa wastani, ambapo ilikuwa ni chama cha Labour nchini Uingereza. Kwa hivyo anasema kutokana na kujiunga na chama cha kikomunisti cha Uingereza ndipo yeye na mwenzake Hamis Abdallah Amer wakawa wanahudhuria darasa la itikadi katika ofisi za chama cha kikomunisti cha Uingereza, na huko akaweza kujua Umarx, yani itikadi iliyokuwa imetokana na mwanafalsafa huyu Karl Marx, na hapo ndo ilipomfanya abobee katika siasa za mrengo wa kushoto. Haidhuru, hapo kabla anatuambia kwamba yeye kulisikia neno la ukomunisti kwa mara ya mwanzo alilisikia Canada, wakati alipokuwa amejenga urafiki na mmoja katika tulikuwa akifanya kazi pamoja, na akasikia waliokuwa wakitawala pale Uingereza wakitahadharisha kwamba yule alikuwa ni communist sympathizer, yani ni mtu ambaye anaamiliana au ana usuhuba na ukomunisti. Kwa hivyo akasema ndio akataka kujua ukomunisti ni kitu gani, na ndipo alipoanza kulisikia na kulijua neno hili kwa mara mwanzo. Kwa hivyo Uingereza akawa amekwenda kujiunga na chama hicho na kupata mafunzo yake, na huo ukawa ndio mwanzo wa kuingia katika siasa Comrade Ali Sultan Issa, sio Zanzibar, akiwa Uingereza, na moja kwa moja akajitambulisha na siasa za kikomunisti ili kutofautiana na kupingana na ukoloni wa Kiingereza ambao alikuwa anaona kwamba ulikuwa unaungwa mkono na vile vyama vya siasa vilivyokuwa pale. Yeye aliona chama cha kikomunisti cha Uingereza ndicho hasa kilichokuwa kinamfaa kwa sababu ya kupinga kwake ukoloni wa Kiingereza katika dunia. Pamoja na kujiunga na chama cha kikomunisti cha Uingereza, alikuja akachupia meli tena, na mara hii akaenda katika maeneo ya Amerika ya Kusini. Anasema kwa mfano alikwenda Argentina, alikwenda Brazil, alikwenda Uruguay, na pia walifunga gati au walitia nanga katika Marekani kwa masaa kadhaa pale, na hatimaye kutokea hapo akarejea Uingereza, ambapo huko sasa alikuja akapata mwaliko kupitia chama cha British Communist Party, yani chama cha kikomunisti cha Uingereza, kwenda Moscow, Urusi, kuhudhuria mkutano mkuu wa vijana. Na inaonekana ilikuwa moja katika mipango ya nchi hizi za mashariki kuweza kuwashawishi vijana kutoka nchi mbalimbali, hasa nchi ambazo zilikuwa zinapambana na ukoloni wa Kiingereza au udhibiti wa mataifa ya magharibi kwa jumla, kuweza kuunga mkono siasa za mrengo wa kushoto au siasa za kisoshalisti kama zilikuwa zikijulikana wakati huo. Kwa hivyo anasema ilibidi alipe kama pauni 50 za Kiingereza kwa chama cha British Communist Party kuweza kupata nafasi ya kwenda Moscow. Akenda, na huko bahati nzuri, kutokana na kipaji chake alichokuwa amekijenga, uwezo wake wa kuzungumza, alipata nafasi ya kuhutubia na akaweza kuwavutia wawakilishi mbalimbali waliokuwa pale pamoja na wenyeji wao wa Warusi. Na anasema wakati wa kucheza dansi akapata nafasi ya kucheza na mmoja katika wajumbe wa Politburo ya chama cha kikomunisti cha Urusi kwa miaka hiyo. Kwa anasema ilikuwa ni fahari kubwa sana kwamba ametokea Zanzibar pale padogo, kupata fursa kama hiyo ilikuwa imemuonesha kiasi gani Zanzibar inaweza ikasonga mbele ikiwa itaweza kupambana na ukoloni. Sasa anasema baadaye aliporudi London akakuta kwamba babake amemletea fedha akimtaka arudi Zanzibar, na akarudi Zanzibar. Anasema huo ulikuwa ni mwaka 1958, na aliporudi akakuta kwamba Abdurrahman Mohamed Babu alishatangulia mwaka mmoja kabla, na ilikuwa ni mwaka mmoja baada ya uchaguzi wa mwanzo wa Zanzibar mwaka 1957, ambapo chama cha Zanzibar Nationalist Party kilikuwa kimeshindwa vibaya sana katika uchaguzi ule, kikiwa hakikupata au hakikuambulia hata kiti kimoja katika viti sita ambavyo vilikuwa vinagombewa katika uchaguzi ule wa mwanzo. Anasema alimkuta Babu tayari amechaguliwa kwa katibu mkuu wa chama, na Babu akamtaka yeye ajiunge na chama cha ZNP, lakini anasema yeye kwanza hakufanya uamuzi wa haraka, alikwenda Pemba Na alipokwenda kule akatembelea ofisi za chama cha Afro Shirazi Party ASP, akaomba katiba yao ambao aliambiwa kwamba hawakuwa na katiba, lakini akawa anasikiliza hotuba za kiongozi wa chama cha ASP au rais wa chama cha ASP, yani Sheikh Abeid Amani Karume, na anasema alimvutia kwamba alikuwa na uwezo wa kuzungumza na watu wa tabaka la chini ya tabaka la wafanyakazi, akiwa haandiki chochote katika karatasi, akizungumza katika moyoni na akiweza kuzigusa na kuzikuna hisia za alokuwa akizungumza nao, akionyesha kama chama cha ASP kilikuwa ndio chama cha ukombozi kwao, kuweza kuwakomboa wananchi hasa wenye asili ya Kiafrika. Kwa hivyo wanasema baadaye pia alikwenda katika chama au ofisi za chama cha ZNP au Hizbu, na huko akapata katiba, akagundua tofauti na ASP ambayo ilikuwa haizungumzii kuwaondoa au kuwapinga wakoloni wa Kiingereza. ZNP katiba yake ilikuwa imeweka wazi kwamba lengo lake ni uhuru na kujigomboa kutoka na ukoloni wa Kiingereza. Kuna mambo anasema hayakumvutia na hakukubaliana nayo. Kwa mfano, ndani ya katiba kutamka kwamba ZNP inatoa utii kwa sultani aliyokuwepo na inaamini katika kuendelea kwa ufalme katika Zanzibar. Yeye anasema hayo hakukubaliana nayo, kama ambavyo hakukubaliana na kuona kwamba chama kile kilikuwa pia kimewakumbatia anawaita yeye kwamba ni mabwanyenye waliokuwa wakimiliki ardhi, au kwa lugha aliyotumia katika kitabu hichi anawaita feudalist au land owners, na hasa anasema hawa walikuwa ni watu wenye asili ya Kiarabu. Lakini anasema aliamini kwamba haya ni mambo ambayo wangeweza kushughulika nayo huko mbele. Kwa sasa lengo lilikuwa ni kumuondoa Mngereza, kwa sababu alikuwa haamini kwamba wangeweza kutekeleza siasa au itikadi ya kisoshalisti au itikadi ya kikomunisti katika nchi ambayo bado inatawaliwa na Mngereza. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyoingia katika siasa za Zanzibar Ali Sultan Issa, na anasema nafasi yake ya mwanzo baada ya kujiunga tu akachaguliwa kuwa katibu mipango, yani organizing secretary wa chama cha ZNP kisiwani Pemba, na akafanya kazi kubwa sana ya kufungua branches au matawi katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba, na akaweza kubadilisha upepo kutokana na ZNP ambayo ilikuwa imeshindwa vibaya katika uchaguzi wa 57 na kuanza kujenga mtandao wake wa matawi katika kisiwa cha Pemba. Hatimaye anasema akaja akapata nafasi ya kwenda kuiwakilisha ZNP au chama cha Hizbu, yeye Abdurahman Babu na Hussein Mbaruk Kombo kwenda Accra, Ghana, ambapo kulikuwa kuna mkutano wa kimataifa, na pale asema alialikwa na Kwame Nkrumah aliyekuwa rais wa Ghana. Haidhuru Ali Sultan anasema hakuvutiwa na Kwame Nkrumah, alimuona kwamba alikuwa mwepesi mno katika itikadi ya kijamaa au kisoshalisti, tofauti na alivyokuwa yeye akijiona Comrade Ali Sultan Issa. Alisema na yeye aliwaona wengi hawa viongozi wa Kiafrika waliokuwa wakipigania ukombozi walikuwa bado wana masimbisimbi ya elimu ya kimagharibi walioipata katika nchi walizosomea, na kwa hivyo hawakuwa na misimamo mikali ya kupinga ukoloni kama ambavyo walikuwa yeye na wenzake katika upande wa mrengo wa kushoto wa kikomunist kama ambavyo walikuwa wakiamini wao. Anasema kutokea pale walikwenda Guinea Conakry, ambapo walipata fursa ya kuonana na Rais Sekou Toure. Aliwaalika katika karamu au dhifa rasmi katika ikulu ya Guinea, na anasema huyu kidogo alimvutia zaidi Sekou Toure kuliko alivyokuwa Kwame Nkrumah. Na baada ya pale Babu na Hussein Mbaruk walirudi Unguja, yeye akaamua kufunga safari kwenda China, ambapo kulikuwa kuna mkutano wa vyama vya wafanyakazi, na akapewa fursa ya kuhutubia mkutano ule. Na anasema hotuba yake ambayo ilikuwa na uchambuzi wa hali ilivyokuwa duniani katika siasa za ukombozi ilivutia hisia za wengi, na mpaka ikafika kuandikiwa habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti kubwa la China la People's Daily, na kwa hivyo ikamfanya akawa maarufu sana. Na baada hapo aliporejea baada ya mafanikio hayo Zanzibar, ndipo chama chake, chama cha ZNP, kikamchagua kuwa mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje ya chama hicho, na akapewa kazi ya kufungua ofisi za ZNP katika maeneo mbalimbali ya dunia ili kutangaza harakati za ukombozi wa Zanzibar. Kwa hivyo anasema kwanza alikwenda Cairo, Misri, na akaanzisha ofisi pale. Moja lengo lile likiwa ni pia kuweza kufanya mahusiano na vyama vingine vya ukombozi katika nchi za Kiafrika ambao walikuwa pia wana ofisi zao katika jiji la Cairo, wakiwa wamepewa fursa hizo na aliyekuwa rais wa Misri Gamal Abdel Nasser, na kwa hivyo yeye pia akafungua ofisi hiyo. Baadaye anasema wakafungua pia ofisi London, na kisha baadaye wakafungua ofisi vile vile ya ZNP katika nchi ya Cuba katika mji mkuu wake wa Havana. Anawataja baadhi ya watu ambao walishirikiana hapo Cairo kwamba alikuwa yeye kwanza, lakini baadaye akawa upande wa London amewashirikisha mtu kama Salim Said Rashid ambaye pia ni mmoja katika makomrade maarufu, na upande wa Cuba akawa amewapeleka Mohamed Ali Fum, Ali Mahfudh na pia kwa muda mfupi Comrade Salim Ahmed Salim. Kwa hivyo anazitaja harakati zake hizo Mohamed kama ndio mwanzo wa kujiingiza katika siasa, akiwa amechukua nafasi katika mstari wa mbele kwanza katika organization ya chama kisiwani Pemba, na baadaye akiwa na nafasi ya kuwa ndiye mkuu wa idara ya mambo ya nje ya chama cha ZNP, akifanya kazi ya kuisambaza na kuijenga ZNP katika uwanja wa kimataifa. Hivyo ndivyo anavyoeleza Ali Sultan ndani ya kurasa za kitabu hichi juu ya maisha yake na kuingia kwake katika siasa za ukombozi wa Zanzibar.
Naam, asante sana Ismail. Kwa hivyo ni kwamba Bwana Ali Sultan Issa alianza siasa zake za ukombozi kwa Zanzibar akianzia kwenye chama cha Hizbu ama ZNP. Lakini tunafahamu kwamba tarehe inamuelezea kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa awali awali kabisa kuhitalifiana na chama hicho, na baadaye wakajitoa yeye na kundi la kina Abdurrahman Mohamed Babu na kuunda chama chao cha Umma Party. Hebu tuelezee kidogo, mwenyewe anaelezea vipi, kipi kilichomfarakanisha yeye na uongozi wa Hizbu wakati huo, na kipi kilichowasukuma kwa pamoja kwa hivyo kujitenga na kuunda kundi jingine lililoitwa Umma Party.
Suala la kutofautiana kwa Comrade Ali Sultan Issa na wakuu wa chama cha ZNP ambapo kulibadilisha mwelekeo wa siasa, anakueleza wazi wazi katika kurasa za kitabu hichi, na kwa maelezo yake mwenyewe ananasibisha suala hili na suala la uchaguzi wa mwaka 1961. Anasema uchaguzi wa pili Zanzibar ambao ulikuwa ni Januari 1961 baada ule wa 1957 ulifanyika wakati yeye akiwa nje ya nchi, na aliporudi alikuta matayarisho na kampeni zimepamba moto kwa ajili ya uchaguzi wa pili wa marudio wa Juni 1961. Kwa hivyo anasema yeye zaidi alikuwa amejikita Pemba katika kazi ya kuhakikisha ushindi wa chama, na Pemba ilikuwa shwari, lakini Unguja kulitokezea machafuko makubwa tunayajua sote, yanayotajwa kama ni machafuko ya June au ghasia za June, kwa Kiingereza huwa yanapenda kuitwa the June riots. Na anasema kwamba baada ya matukio yale kulikuwa na mabishano makali juu ya nani walihusika, na katibu mkuu wa chama Abdurrahman Mohamed Babu aliwashutumu Waingereza kwamba katika kufanya uchunguzi wa mauaji yale ambapo watu 68 waliuawa, Waingereza hawakuwa wametaja hasa wahusika na wakachukuliwa hatua ipasavyo. Kwa hivyo anasema hilo liliwakera Waingereza na Babu akawa amekamatwa. Kwanza akashtakiwa kwa kosa la kutaka kufanya hujuma au arson attack, lakini baadaye anasema wakaamua kumshtaki baada ya kuona hawawezi kuthibitisha mashtaka ya mwanzo, wakaamua kumshtaki kwa makosa ya uchochezi, yani sedition, wakimtuhumu zaidi kwa maandishi aliyokuwa akiandika ndani ya kijarida chake cha The News ambacho kilikuwa kikidhaminiwa na shirika la habari la China, yani Xinhua. Na anasema Waingereza walikuwa hawapendi maandishi makali yaliyokuwa na mrengo wa kushoto kupinga ukoloni na kuwa fedhehi Waingereza kama alivyokuwa akiandikwa ndani ya The News. Kwa hivyo anasema Babu akawa amekamatwa, amewekwa gerezani akiwa anakabiliwa na mashtaka hayo. Sasa anasema ulipokuja mkutano wa mwanzo wa uhuru uliokuwa umepangwa ufanyike Lancaster House London mwaka 1962, yeye Ali Sultan aliamua kuongozana Babu ambaye alipewa dhamana ili kumruhusu kushiriki katika mkutano ule. Na wakati wakiwa London walifikia hoteli moja ina Babu na wakawa wanabadilishana mawazo sana juu ya hatima ya harakati za ukombozi wa Zanzibar. Na moja ambalo Ali Sultan alisema, anasema kwamba alikuwa akizungumza na Babu waziwazi kwamba ikiwa Waingereza watamfunga Babu, Yeye Ali Sultan angerudi Cuba ili kwenda kutaka msaada wa kuwapa mafunzo ya kijeshi vijana wa Kizanzibari ili kuweza kupambana kwa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya ukoloni wa Kiingereza. Na hapo labda ndio tuseme unapopata jina la hii sehemu ya mwanzo ya kitabu ya Walk on Two Legs ambayo inahusu maisha ya Ali Sultan, anasema alimwambia babu kwamba wao wanaamini katika mapambano ambayo yanatembea kwenye miguu miwili, mguu mmoja ukiwa ni hatua za kikatiba na kisiasa na mguu mmoja ukiwa ni katika hatua za mapambano ya kijeshi, yani armed struggle na constitutional struggle. Hiyo ndio miguu miwili anaoizungumzia Comrade Ali Sultan Issa anaposema walk on two legs. Kwa hivyo anasema alipewa baraka au Comrade Babu aliridhia hoja yake ya kwamba ikiwa Babu atafungwa basi kuna haja ya kuwapeleka vijana Cuba. Kwa hivyo anasema baada ya mazungumzo yale kutofikia mwafaka, mazungumzo ya uhuru ya Lancaster House ya mwaka 62, Babu alirejea Zanzibar na yeye akaelekea Cuba. Na alipokuweko Cuba, anasema akakutana na Raul Castro ambaye alikuwa ni ndugu yake Fidel Castro, rais wa Cuba, na baadaye kama tunavyojua hata Raul Castro alikuja akamrithi Fidel Castro kama rais wa Cuba. Kwa hivyo unamuona Comrade Ali Sultan alikuwa na alaka na mahusiano na watu wazito wazito wakubwa wakubwa katika ulimwengu wa kikomunisti au ulimwengu wa kisoshalisti katika siasa zake. Kwa hivyo alipofika huko akapata nafasi ya kupeleka vijana, na ndio sababu ya kupelekwa wale vijana 18 ambao tuliwazungumza Mohamed tulipokuwa tukizungumza kitabu cha Hashil Seif Hashil, kitabu kinachoitwa Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar. Sitopenda tena kurejea hapa kuwataja kwa majina. Kwa hivyo anasema alipata nafasi hizo, lakini aliporudi Zanzibar ndio akakuta kwamba babu tayari amehukumiwa na akawa amefungwa gerezani kuanzia mwaka 62. Yeye Ali Sultan anasema kwamba hilo lilimkasirisha sana, na akiwa njiani anarejea, hasa alipokuwa Cairo, anasema aliwaambia vijana watatu wa ZNP waliokuwa wakiongoza ofisi ya ZNP Cairo, ambao walikuwa ni Bwana Amani Thani Feruz, Bwana Mbarak Khalfan na Suleiman Sultan Malik, kwamba yeye hakubaliani na hilo na anaamini kwamba viongozi wawili, waziri mkuu au kwa wakati huo alikuwa waziri kiongozi Sheikh Mohamed Shamte na kiongozi wa chama cha ZNP Sheikh Ali Mohsin Barwani, yeye anaamini kwamba walihusika kwa kushirikiana na Waingereza kumfunga babu. Hivyo ndivyo anavyoamini Comrade Ali Sultan na hafichi katika kurasa za kitabu hichi. Kwa hivyo anasema aliahidi kwamba akifika Zanzibar atalisema hadharani hilo. Kwa hivyo anasema alipofika Unguja alikwenda kuwaona wenzake, hasa waliokuwa wakiongoza chama cha wafanyakazi cha FPTU, yani Federation of Progressive Trade Unions, kilichokuwa kikijinasibisha na chama cha Hizbu au ZNP, na huko akawaambia wenzake hasa Hamis Abdallah Amer na Badawi Kulaten kwamba yeye anataka kuhutubia katika mkutano ambao ulikuwa umepangwa kuitishwa na chama cha FPTU. Na alipofika hapo anasema pamoja na kupewa tahadhari kwamba asizungumzie swala la babu, lakini anasema alishindwa kujizuia, na alipofika mwisho akalisema wazi wazi na akawatuhumu Sheikh Mohamed Shamte na Sheikh Ali Muhsin kwamba walishirikiana na Waingereza kumfunga babu. Na kama hiyo haitoshi, baadaye anasema akafanya mkutano na waandishi wa habari na akatoa hotuba yake maarufu ambayo alichukua maneno kutoka katika maelezo ya utetezi aliyokuwa ameyatoa Fidel Castro katika kesi aliyokuwa ametuhumiwa kabla mapinduzi ya Cuba, ambapo yalikuwa na kichwa cha maneno cha "Condemn me now but history will absolve me", yani mnaweza kunilani sasa, lakini historia au tarikhi itakuja kunithibitisha katika lile ambalo nalisimamia. Kwa hivyo akafanya mkutano na waandishi wa habari, akazungumzia kadhi ya babu na alitumia maneno makali sana, na akasema kwamba Waingereza wataondoka na hatimaye watu wenye mrengo wa kushoto watashinda na Zanzibar itakuwa huru, wakitaka wasitaki Waingereza, na maneno kama hayo makali makali. Lakini pia akamtuhumu tena Sheikh Mohamed Shamte na Sheikh Ali Muhsin, jambo ambalo anasema lilikuwa limeudhi sana. Na kwanza aliitwa katika halmashauri kuu ya chama chake, na anasema alikuwa na wasiwasi nini kingemkuta, kiasi ambacho alichukua bastola aliyokuwa nayo na akaamua kutafuta nafasi karibu na mlango ili kukitokeza lolote ambalo haridhiki nalo basi apige risasi hewani ili kuleta fadhaa pale na yeye aweze kukimbia. Lakini hilo halikutokea, na baadaye kilichotokezea ni azimio la kumfukuza ndani ya chama cha ZNP kutokana na msimamo aliochukua wa kuwashambulia viongozi na kuonesha waziwazi kwamba hakubaliani tena na chama kile. Lakini kama hilo halitoshi, anasema baadaye pia baada ya mkutano wake na waandishi wa habari alikuja akaitwa katika nyumba ya balozi wa Kiingereza hapa Zanzibar, yani British resident, na huko akatuhumiwa sana kwa maneno makali, lakini mwenyewe anasema alijua kwamba alibidi achukue tahadhari ili naye asije akapelekwa gerezani, na pamoja na kwamba kumwambia balozi wa Kiingereza kwamba yeye hajafanya kosa, lakini akiamua kumfunga amfunge tu. Kwa hivyo anasema akapewa onyo na akaachiwa, na hapo ikawa ndio mwanzo sasa wa kutoka ndani ya ZNP baada ya kufukuzwa. Na anasema hatimaye sasa yeye na wenzake wakaamua kutayarisha watu kwa ajili ya kujitenga na chama cha Hizbu, kwa sababu walikuwa haamini kwamba kinawakilisha maslahi na misimamo yao ya kisiasa wao watu wa mrengo wa kushoto. Na ndio maana anataja kwamba baada ya kutoka mwaka 1963 Babu alipotolewa gerezani akafanyiwa mapokezi makubwa sana, lakini wakaja wakazozana Babu na viongozi wa chama katika uteuzi wa wagombea wa chama cha ZNP katika uchaguzi wa mwisho wa mwaka 1963 kabla Zanzibar kupata uhuru wake. Babu na wenzake wakitaka vijana wa mrengo wa kushoto wapewe majimbo zaidi ya uhakika kugombea, na upande ule wa viongozi wengine wa chama wakishikilia kwamba wagombea waliokuweko waendelee kuheshimiwa kwa sababu wao ndio walikuwa wameleta ushindi wa chama, na kupangua wagombea katika dakika za mwisho kungeweza kukiathiri chama kile katika uchaguzi ule. Kwa hivyo kukatokezea mzozo mkubwa, na Ali Sultan hafichi, kama ambavyo wenzake pia wameandika ndani ya vitabu vingine, kwamba yeye alikuwa na msukumo mkubwa zaidi wa kumtaka Babu wajitoe ndani ya chama cha ZNP, yeye Ali Sultan akiwa tayari ameshafukuzwa wakati huo, ili baadaye waunde chama chao. Na ndio maana kama tulivyokuja kusoma ndani ya maandishi mengine kwamba wakati Babu alipokuwa yuko tayari kwa suluhu, ilikuwa ni nguvu ya ushawishi na hoja za Ali Sultan Issa zilizomfanya aamue kujitoa ndani ya chama hicho, na ndipo wakaasisi chama cha Umma Party. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoelezea safari ya kutoka katika chama cha Hizbu na hatimaye kuunda chama chao cha Umma Party. Yeye Ali Sultan akiwa na msukumo mkubwa na ushawishi mkubwa kwa Comrade Abdurrahman Mohamed Babu kupelekea kuchukua uamuzi ambao walikuwa wameuchukua.
Naam, tayib. Haya, kuna tukio ambalo kila siku tunapozungumzia vitabu vinavyoandikwa kuhusu tarehe ya Zanzibar hatuwezi kuacha kulizungumzia na kuangalia mitazamo yake ilivyo. Tukio la mapinduzi yaliyofanyika Zanzibar Januari 12, 1964. Na bila shaka Sheikh Ali Sultan Issa alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na dhima katika tukio hili zima kwa namna moja ama nyingine, bila shaka, na bila shaka atakuwa amelizungumzia kwenye wasifu wake huo kwa lugha yake mwenyewe, kwa mtazamo wake mwenyewe na kwa utetezi wake mwenyewe. Tueleze Ismail, anajielezaje Sheikh Ali Sultan Issa kwenye tukio hili la mapinduzi?
Ili kufahamu ushiriki wa Comrade Ali Sultan Issa katika mapinduzi, ni lazima turudi pale alipoishia baada ya kufukuzwa kutoka katika chama cha ZNP. Anasema Comrade Ali Sultan Issa kwamba baada ya kufukuzwa na kwa hivyo kupoteza nafasi yake, maisha yalikuwa magumu kwake, na kwa hivyo ilimbidi kwanza ahamie Malindi katika nyumba ambayo kulikuwa na makomrade wengine vijana wakikaa pale, akakaa pale. Lakini anasema pale kulitokezea matukio ya kutishiwa hatima yake, na zaidi akiona kama kuna mipango ya hujuma. Kwa mfano, anataja baadhi yao kwamba anasema siku moja wakati alikuwa ametoka, aliporudi aligundua kwamba kupitia dirishani kumetumbukizwa furushi la makaratasi, na ilikuwa ni kama vile zimeghushiwa barua ambazo zilifanywa zionekane kama zimetoka kwake, zikiwa zimeelekezwa kwa aliyekuwa Sultan Said Jamshid bin Abdallah, kwa Waziri Mkuu Sheikh Mohamed Shamte, kwa waziri ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa chama cha ZNP Sheikh Ali Muhsin, lakini pia mtu kama Sheikh Abeid Amani Karume, kwamba wao walikusudia, au yani makomrade wa Umma Party walikusudia kuwaua. Kwa hivyo anasema bahati nzuri aliwahi kuziona ghafla, akashangaa, Na akazichukua kwenda nazo katika ofisi ya FPTU, lile shirikisho la vyama vya wafanyakazi, ambapo kina Hamis Balameri na Badawi Kulateni walikuweko. Alipokwenda akawaonesha pale, anasema wakashauriana wakakubaliana kwamba wazitie moto haraka sana. Na anasema wakati unafanya kitendo kile, huku alikuja comrade mwenzi wao Suleiman Sisi kuja kuambia kwamba nyumba ilikuwa imezungukwa na polisi, na kwa hivyo yeye anasema akatafsiri kwamba ilikuwa ni mkakati wa kutaka kumkamatisha ili baadaye waweze kuchukuliwa hatua za kufunguliwa kesi na kudhibitiwa kwa kuwekwa kizuizini. Lakini kama hilo halitoshi, anasema kulikuwa kuna bughdha, kwa mfano nyumba aliyokuwa akiishi kumwagiwa kinyesi na vile vile matusi kutoka kwa vijana ambao walikuwa hawakubaliani na mtazamo wao, vijana kutoka chama cha ZNP ambao hapo kabla walikuwa pamoja, na anasema ni vijana hawa hawa ambao walikuwa wameingizwa ndani ya chama na Abdurrahman Babu, lakini sasa walikuwa dhidi ya Abdurrahman Babu yule. Kwa hivyo anasema haya yalipokuwa yakitokezea yaliwafanya kwamba waone haikuwa salama kwao kuendelea kuishi Malindi. Kwa hivyo wakaamua kutafuta nyumba katika eneo la Ng'ambu, na wakapata nyumba katika eneo la Miti Ulaya, nyumba ambayo tunajua katika vitabu vingine imetajwa kwa jina waliokuwa wenyewe wakiita Korokocho. Kwa hivyo wanasema wakahamia huko, na huko ndipo walipokuja wakapata maingiliano na umoja wa vijana wa chama cha Afro Shirazi, watu wake mbalimbali ambao walikuwa wanakutania karibu na ofisi ya chama cha Afro Shirazi katika eneo lile. Kwa hivyo ushiriki au fikra za Ali Sultan kuhusu mapinduzi zinakuja hapo Muhammad, kwamba maingiliano yao yaliyofanya kwamba waamini kwamba njia pekee iliyokuwepo ya wao kushika madaraka ilikuwa ni kushirikiana na ASP. Na katika kurasa za kitabu hichi hapo kabla anaeleza Ali Sultan kwamba hata lile lengo lao walipokuwa yeye na Babu na wenzi wao wanatoa shinikizo la kutaka wapate wagombea kutoka katika kundi lao, walikuwa wameshakubaliana na baadhi ya unaweza kusema macomrade au watu wenye siasa za mrengo wa kushoto ambao walikuwa ndani ya chama cha Afro Shirazi, ambao yeye anawataja watu kama Hassan Nasoro Moyo ambaye naye pia alikuwa ni mkuu wa chama cha wafanyakazi cha Zanzibar and Pemba Federation of Labor ilikuwa na mahusiano na ASP, watu kama Abdulaziz Twala, watu kama Abdallah Kasim Hanga, kwamba na wao vile vile wapiganie ndani ya ASP wapate watu wenye siasa za mrengo wa kushoto kupewa majimbo ya uhakika, ili hatimaye watu wenye siasa za mrengo wa kushoto kutoka ZNP na kutoka ASP wawe na viti vya kutosha vya kuweza kuamua upande upi uunde serikali na pengine ikibidi kulazimisha kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa kuelekea katika uhuru. Lakini asema wakawa hawakufanikiwa. Kwa hivyo sasa ndio wakaona kwamba njia pekee ya kuiondosha madarakani serikali ilikuwa ni kwa kufanya mapinduzi. Lakini anasema wakati fikra hizo zinajadiliwa walipokuwa komiti Ulaya, yeye Ali Sultan baadaye alikuwa ana maradhi fulani na akaona vile vile kuna haja ya kumfuata mke wake na watoto wake ambao baada ya kadhia ile ya kufukuzwa katika chama cha ZNP, yeye aliwaambia waende China ili kutafuta maisha, na mke wake Bi Aisha Amur Zahor akawa amepata kazi ya utangazaji kwa Kiswahili na vile vile akisomesha Kiswahili akiweko pale China. Kwa hivyo alikwenda kule, na wakati yuko kule sasa anasema kwamba ndipo wakapata habari kwamba tarehe 12 Januari kumefanyika mapinduzi Zanzibar. Kwa hivyo kwa kifupi, Mohamed Ali Sultan Issa hakuwepo Zanzibar katika mapinduzi na hana ushiriki wa moja kwa moja. Lakini anasema siku hiyo yeye alikuwa na umwa, alikuwa na homa kali alipokuwa kwa China, lakini baada ya kupata habari za mapinduzi ghafla alipona kwa furaha na akaona kwamba lengo lao limefanikiwa. Lakini ndani ya kurasa za kitabu hichi anaelezea ushiriki wa Umma Party kutokana na maelezo anasema alikuja kupewa na wenzake baada ya kurejea Zanzibar. Na katika hilo anasema kwamba alichofanya Badawi Kulaten ambaye alikuwa ni mwenzi wao, ambaye alikuwepo Raha Leo kwenye makao makuu ya upinduzi, ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 12 Januari au alfajiri yake, kuwaita wale vijana ambao yeye Ali Sultan alikuwa ameandaa wapewe mafunzo Cuba, mafunzo ya gorila au ya kuweza kupigana katika mitaa katika kuleta ukombozi, wakaitwa waje Raha Leo. Na anasema hapo gari ambayo ilikuwa inasimamiwa na Afro Shirazi Party Youth League, yani umoja wa vijana Afro Shirazi, ikiwa na watu kama kina Seif Bakari, Ramadhani Haji Faki, Abdallah Said Natepe, Said Bavuai na wengine, Ikaja na silaha, na silaha hizo za mwanzo wale vijana waliopelekwa Cuba wakatakiwa ndio wawafundishe wenzi wao namna ya matumizi ya silaha, na huo ukawa ndio ushiriki na nguvu ambayo Umma Party ilikuwa imetoa kufanikisha mapinduzi. Lakini vile vile anasema katika kurasa hizi Mohamed kuhusu mapinduzi, na hili ni jambo la muhimu kulijua hasa linapokuwa limesemwa na Comrade Ali Sultan Issa. Anasema kwamba yeye alishangazwa kwamba kwa nini Waingereza hawakuingilia kati katika mapinduzi, kwa sababu anasema kama Uingereza ingeingilia kati mapinduzi yasingefanikiwa. Lakini anavyoamini yeye ni kwamba kulikuwa kuna mpango wa mapema wa Uingereza kutaka mapinduzi yale yafanikiwe. Hayo anayataja Ali Sultan ndani ya kurasa za kitabu hichi. Kwa hivyo hayo ndio anayoyaeleza. Anasema kwake yeye ilikuwa ni furaha kwamba Waingereza hawakuingilia kati, kwa sababu kama wangeliingilia kati mapinduzi yasingelifanikiwa na hadithi ingekuwa nyingine. Kwa hivyo anarudi kuelezea kule China alipopokea habari za mapinduzi na furaha yake, hatimaye akafanya maarifa aweze kurudi haraka, na anasema akarudi akafika Dar es Salaam, na alipofika katika hoteli ya New Stanley akakutana na Abdurrahman Mohamed Babu, na hatimaye tarehe 19 Januari ndio akaingia kisiwani Unguja baada ya mapinduzi. Anasema alipokuja alikwenda kumuona aliyetangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume, na anasema yeye aliamini kwamba angempa kazi katika serikali. Na kwanza anasema alikusudia kumfanya kwa balozi wa Zanzibar Indonesia, lakini yeye akamwambia kwamba kutokana na dhamana aliyokuwa nao ya kulea familia sasa na watu wengi wanamtegemea ndani ya familia wakiwemo watoto dada yake ambaye alikuwa amefariki, akasema kwamba angeomba apewe kazi hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwanza anasema akafanywa waziri asiyokuwa na wizara maalum, na vile vile akipewa dhamana ya kusimamia majumba yaliyokuwa yametaifishwa bodi yake, na hatimaye akaja akapewa kazi ya kuwa kwanza waziri wa elimu na baadaye waziri wa afya, nafasi ambazo zilimfanya kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi katika Zanzibar. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Ali Sultan. Na mtazamo wake kuhusu mapinduzi kama alivyosema, bila shaka ameupokea kwa furaha, kwa sababu yeye siku zote pengine kuliko yoyote katika makomredi wa Umma Party alikuwa ni muumini wa kutaka kufanya mapinduzi au kuiondosha serikali kwa njia ya kutumia nguvu. Kwa hivyo lilipokuja hilo alionyesha furaha yake, na utaona kwamba hata alipopewa pole na Babu kutokana na maafa ambayo watu wake wa karibu akiwemo ami yake alikumbana nao katika mapinduzi, yeye akasema, alimwambia Babu kwamba ni maafa kweli, lakini la muhimu ni kwamba mapinduzi yamefanikiwa, kwa sababu kwake yeye asema mapinduzi sio kitu anachokiita tea party, yani sio sherehe au party ya kunywa chai. Kwa hivyo anasema kwa vyote vile watu wangepoteza maisha yao na wengine kuathirika, lakini kwake yeye Ali Sultan anasema kwamba hayo yalikuwa ni gharama za kubeba ili mradi mabadiliko ya nguvu yaweza kufanikiwa katika Zanzibar. Na ndani ya kurasa za kitabu hichi pia anataja matukio muhimu ambayo yalitokezea. Kwa mfano, anataja swala la muungano, na katika hili anasema kwamba hakukuwa na mashauriano na muungano ulifanywa kwa siri kubwa sana. Anasema kwamba yeye alikuwa Pemba, na wakati akiwa Pemba nadhani kipindi kifupi ambacho pia alitumika kama ni mkuu wa wilaya, nadhani kama miezi miwili alitumika pale. Anasema kwamba wakati huo Aboud Jumbe alikuweko Pemba na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa ni Abdurrahman Mohamed Babu alikuweko Indonesia. Huku nyuma yao ndipo muungano ukawa umefanywa Zanzibar kwa Nyerere kufunga safari kuja Unguja, na akafika ikulu ya Zanzibar na kwa siri wakasaini hati ya muungano. Na anasema wakati aliyekuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi Salim Said Rashid alipoibua baadhi ya masuala kuhusiana na mfumo wa muungano uliokuwa unapendekezwa na upi utakuwa mustakbali wa Zanzibar na madaraka yake na hatima yake, akaambiwa afunge mdomo wake. Kwa hivyo hiyo ndio lugha aliyotumia Ali Sultan ndani ya kitabu hichi. Yeye anasema tofauti na wenzake, yeye aliunga mkono muungano, yani yeye Comrade Ali Sultan Issa, kwa kuamini kwamba sasa wamepata eneo kubwa zaidi la kutekeleza siasa zao za kijamaa kuliko eneo dogo la visiwa vya Zanzibar. Hivyo ndivyo anavyozungumzia Ali Sultan matukio yale ya baada ya mapinduzi, hasa tukio hili kubwa sana la Zanzibar kuunganishwa na Tanganyika kufanya muungano ambao tunaujua uko hadi hii leo, Wazanzibari wakiendelea kulalamikia. Lakini vile vile anazungumzia siku zake akiwa waziri wa elimu, anasema mambo mbalimbali ambayo alikuwa ameyafanya.
Anataja kwa mfano mahusiano yake na Frank Carlucci ambaye huyu ni mmoja katika majasusi wakubwa wa Kimarekani kutoka shirika la ujasusi la Amerika ni CIA, ambaye alimpokea wakati akiwa Pemba, na hatimaye kupitia mahusiano yao anasema alimuomba msaada, na ndio sababu ya kujengwa chuo cha ufundi cha Mbweni ambacho kinaitwa chuo cha ufundi cha Karume hadi hii leo. Na pia anasema wakafanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu. Hafichi kuzitetea hatua ambazo wengine hakubaliani nazo, kwa mfano kupunguza mishahara ya walimu, ambapo baadhi ya walimu akiwemo Maalim Seif ndani ya kitabu hicho hicho kurasa za mbele anamkosoa kwamba kulivunja morali ya walimu, lakini yeye mwenyewe anasema alifanya vile kwa kuamini kwamba alikuwa anaisaidia serikali na kutaka walimu wajitolee katika kuijenga Zanzibar ya kimapinduzi. Lakini vile vile anazungumzia masuala ya kujengwa skuli mbalimbali katika maeneo ya mashamba, maeneo ya ng'ambo ya Unguja na Pemba, na anasema wakati akifanya hivyo alikuwa akiwashajiisha wananchi kujitolea, kwamba serikali ilikuwa ikitoa zana za ujenzi na wananchi wakitakiwa wajitolee nguvu zao katika kujenga skuli hizo, huku akiwakumbusha kwamba ukoloni wa Kiingereza ulikuweko miaka yote na haukuweza kujenga idadi ya skuli za kutosha kama ambavyo wananchi walipaswa sasa kushirikiana na alichokiita serikali yao kujenga skuli hizo. Lakini kama hilo halitoshi, pia Ali Sultan anazungumzia jinsi walivyobadilisha mfumo wa kupasisha wanafunzi, ikawa badala ya wanafunzi kupasi kulingana na uwezo wao na jinsi walivyojibu mitihani, ikafanywa kwamba wanapasi kwa mujibu wa asilimia za makabila ambazo ziliwekwa. Na mwenyewe anasema kwamba hiyo lilikuwa ni sahihi, yeye alilisimamia akiwa waziri wa elimu kwamba ilikuwa ni njia pekee ya kuwafanya, anasema, watu wenye asili ya Kiafrika ambao walikuwa wameachwa nyuma waweze kupiga hatua katika kielimu. Kwa hivyo anasema kwa mfano kwamba mfumo huo ulipelekea kwamba na mwenyewe anasema hakumbuki vizuri, lakini anataja kwa jumla jumla kwamba Waafrika walitengewa kama asilimia 85, Waarabu wakatengewa kama asilimia 10, Wahindi asilimia 4 na Wangazija asilimia 1, ikiwa ndio idadi ya kupasi, na isitegemee tena kiwango cha kufaulu na uwezo wako wa akili au jinsi ulivyojibu maswali yako mtihani, bali utegemee asilimia hizo za makabila. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Ali Sultan anasema kwamba aliyafanya akiwa waziri wa elimu, na mwenyewe anasema pengine wengine wanaona ni makosa na kama ni hivyo ni juu yao kumhukumu, lakini kwa siasa za wakati ule yeye anayatetea kwamba alikuwa ni maamuzi sahihi katika kuijenga Zanzibar ya kimapinduzi kama ambavyo anahitaji ndani ya kurasa za kitabu hichi. Lakini vile vile anaelezea baadaye mabadiliko yalikuwa yamefanyika ambayo hatimaye alimuondoa katika wizara ya elimu na akampeleka katika wizara ya afya alikotumika hadi anasema mwaka 72 mwanzoni, ambapo ghafla kulifanyika marekebisho ya baraza la mawaziri au mabadiliko baraza la mawaziri, na yeye akaondolewa katika uwaziri, na anasema aliamini kwamba mzee Karume asingemwacha bila kazi. Kwa hivyo anasema akawekwa kuwa mkuu wa shirika la umeme la Zanzibar, ambapo lilishuhudia mshahara wake kupungua kutoka zaidi ya shilingi 3,000 alizokuwa akilipwa hadi ya shilingi 1,500 ambazo alikuwa akilipwa kama mkuu wa shirika hilo. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyozungumzia nafasi yake katika kuitumikia serikali ya mapinduzi baada ya mapinduzi.
Asante Ismail. Mimi nimekulia kisiwani Pemba, na miongoni mwa hadithi ambazo tulikuwa tunazisikia mara kadha wa kadha katika tunakuwa sisi ni za watu watatu nadhani: Ali Sultan Issa, Abdullah Rashid Mamba na Ahmed Hassan Diria. Watu hawa watatu, na wanatajwa kwa ukatili. Kwa hakika mambo ambayo wanayafanya yalikuwa ni ya kuwadhalilisha watu na mambo mengi yanatajwa dhidi yao. Mwenyezi Mungu arhamu. Swali ambalo nataka kujua kwamba yeye mwenyewe bila shaka katika uhai wake aliambiwa baada ya kutoka serikalini, kutoka tena sehemu ya mfumo ambao waliujenga, alikuwa anaelezwa kwamba mlifanya kadhaa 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 kadhaa. Je, haya kayazungumza kwenye kitabu? Je, haya yanaakisika kwenye mazungumzo yake? Anasema ni kuhusu kile ambacho tunaweza kusema kwamba ukatili uliofanyika chini ya mikono yake akiwa sehemu ya mfumo ambao ulijengeka baada ya mapinduzi.
Kuhusu ukatili wake, Mohamed mwenyewe haoni kama ni ukatili hasa. Anachoelezea yeye ni kwamba kulikuwa na hatua za lazima za kuchukua za kuhakikisha kuwa na nidhamu katika uendeshaji wa serikali. Bila shaka wengi wengine na hata mimi mwenyewe binafsi sikubaliani na hayo, kwa sababu tunajua sote kwamba wengi wamezungumzia suala la yeye mwenyewe Ali Sultan kipindi kifupi alichokuwa mkuu wa wilaya kushiriki mpaka kupiga watu bakora, na hili mwenyewe katika uzinduzi wa kitabu hichi alikuja akalikiri na alitumia fursa ile kuomba radhi watu hadharani. Lakini ndani ya kurasa za kitabu hichi anasema hayo yalifanyika na yalikuwa ni matakwa ya wakati ule wa zama za mapinduzi. Anataja vile vile kwa mfano jinsi ambavyo hakukubaliana na hatua ambazo alikuwa akizichukua John Okello kipindi cha mwanzo cha mapinduzi alipokuwa anakwenda Pemba, kitendo cha kunyang'anya watu mali zao, kitendo cha kuwabughudhi na kuwatesa watu. Hayo anasema hakukubaliana nayo, lakini kwa jumla Mohamed anayatetea. Vile vile kuna mambo ambayo hakufanya yeye, lakini anayazungumza ndani ya kurasa za kitabu hichi. Kwa mfano masuala ya mauaji yaliyokuwa yakifanyika kwa watu waliokuwa wanakosana au wanatofautiana na uongozi wa Mzee Karume. Na katika hilo anataja hata waliokuwa memba Baraza la Mapinduzi na mawaziri mbalimbali, akiwemo Abdallah Kasim Hanga, akiwemo Othman Sharif, akiwemo Saleh Sadallah Akida, Abdulaziz Twala na wengine kama hawa ambao wanasema ilifika pale walikuwa wakikaa na Baraza la Mapinduzi wakiulizana kwamba nani anafuatia kutokana na mauaji ya kisiasa yaliokuwa yakifanyika. Na vile vile anasema binafsi akikerwa, japokuwa hakusema hadharani kukerwa kwake huko, na jinsi ambavyo watu walikuwa wakipata tabu katika chakula, kwamba Mzee Karume alikuja akazuia uagizaji wa vyakula huku Zanzibar ikiwa inayo akiba ya fedha za kigeni, lakini watu wakawa wanapata tabu. Na katika jambo ambalo anasema lilikuwa likimhuzunisha ni kuona watu wamepanga foleni kusubiri chakula katika maduka ya ration yaliyokuwa yakifanyika Zanzibar. Kwa hivyo anaeleza matukio hayo ya excesses au mambo ya ukiukwaji wa haki baada ya mapinduzi, na vile vile anataja baadhi ya matukio ambayo yeye mwenyewe ameshiriki, lakini hazungumzii moja kwa moja kwamba ilikuwa ni makosa. Haidhuru kama tunavyojua, yeye anasema watu wamhukumu, lakini katika kuzindua kitabu hichi siku iliyofanyika uzinduzi huo pale Baitul Yamin, alitamka waziwazi kwamba anaomba radhi wale wote ambao walipata matatizo kutokana na ushiriki wake wa vitendo vilivyoonekana kama ni vya kikatili katika Zanzibar ya baada ya mapinduzi.
Ismail, tukio jingine ukiacha mapinduzi ambalo lilikuja likatikisa tena siasa Zanzibar na pengine hata miongoni mwa kundi la watu wa Umma Party ambalo yeye Sheikh Ali Sultan Issa alikuwemo, ni tukio la kuuawa kwa Sheikh Abeid Karume mwaka 72, na bila shaka lilikuwa na athari kwake pia, lilimtikisa pia Bwana Ali Sultan Issa. Nilikuwa nataka napenda tujue kwamba kalielezeaje lilivyotokea, ikiwa alihusikana namna gani, na yeye pia alikuwa matokeo ya tukio hili kwake yeye binafsi.
Tukio la kuuawa Mzee Karume bila shaka analitaja kwa sababu ndilo lilompeleka yeye kuingia gerezani. Na katika hili Mohamed anasema kwanza wazi wazi kwamba yeye hakuwa akijua chochote kuhusu tukio hili, na wenzake kama walikuwa wamehusika basi walimficha kabisa. Kwa hakika anasema kwamba siku tukio linatokea yeye alikuwa amekwenda sinema pamoja na mkewe na rafiki yake mmoja ambao walikuwa wamefuatana pamoja, lakini walipokuwa wanatoka ndio wakasikia habari hizo, kwanza milio ya risasi na baadaye kupata taarifa za kuuawa kwa Mzee Karume. Na anasema baadaye alikuja akakamatwa kama ambavyo walikamatwa wengi waliokuwa wanachama na wanaharakati wa kilichokuwa chama cha Umma kabla ya mapinduzi ambao wakijulikana kama macomrade, na yeye akiwa mmoja wapo. Kwa hiyo wanasema walikamatwa. Anazungumzia mateso makubwa ambayo waliyapata wakiwa gerezani kutokana na kuhojiwa na kutakiwa waseme ushiriki wao. Na anasema kutokana na mateso yalivyokuwa makubwa, baadhi yao akiwemo yeye ilibidi wakiri hata kama hakuhusika ili kujinusuru na mateso aliyokuwa akiyapata gerezani. Kuna kurasa chache hivi anazungumzia ambayo aliyasikia makomrade wenzake baada ya kuwa pamoja gerezani huko na kuelezwa kilichokuwa kimepangwa. Na anasema ambacho aliambiwa na wenzake kilichokuwa kimepangwa ilikuwa ni kufanya mapinduzi ya kubadilisha serikali na kumuondosha Mzee Karume madarakani. Lakini anasema kilichokuwa kimepangwa kilikuwa ni Abdurrahman Babu ambaye alikuwa kwa Dar es Salaam na ambaye naye pia alikuwa ameshaondolewa katika serikali ya muungano, na wenzake walitegemewa wafike Unguja kwa kutumia usafiri wa boti, na wakifika Unguja ndio waongoze mapinduzi kwa kushirikiana na wale ambao walikuwa kisiwani Unguja. Anasema taarifa alizopewa ni kwamba babu na wenzake waliingia ndani ya boti na wakakaribia Unguja wakiwa kilomita chache kutoka katika fukwe za kisiwa cha Unguja, lakini kwa sababu ambazo anasema Ali Sultan yeye hazijui, safari ile haikukamilishwa na babu akarejea Dar es Salaam pamoja na wenzake. Anasema alichoambiwa ni kwamba wengine walipoona kwamba babu hakuja na habari zilikuwa zimeshavuja, wao wakaamua kuendelea na walichokuwa wameamua kukifanya, na kwa sababu ilikuwa tabu sana kufanikisha mapinduzi, walichoamua ni Luteni Humud Muhammad Humud kuwaongoza wenzake kwenda makao makuu ya chama cha Afro Shirazi, ambapo ilikuwa ni kawaida mzee Karume kukutana na wazee wenzake time za alasiri. Wakafika pale ndani ya gari mbili na wakaamua kuwashambulia kwa risasi, tukio ambalo ndio lililoondosha uhai wa mzee Karume na vile vile kuwajeruhi wengine kadhaa katika wazee waliokuweko pale. Kwa hivyo yeye anasema hakujulishwa, lakini alikuja akahadithiwa baadaye baada ya kukutana na wenzake wakiwa gerezani. Na pamoja na kwamba hili halisemi Mohamed, lakini tunajua ndani ya nyaraka nyingine na maandishi mengine ya kihistoria kwamba ilikuwa ni ushahidi wa watu kama Comrade Ali Sultan Issa na wenzake ambao walikuja kukiri kuhusika kwao uliokuja kutumiwa dhidi ya wengine, na kwa hivyo ikapelekea kuhusishwa na mauaji yale ya mzee Karume. Lakini kwa upande mwingine anasema vile vile kwamba walikuja wakakaa gerezani na yeye na wenzake walikuja wakahukumiwa kifo. Wako ambao walihukumiwa vifungo kwa vipindi mbalimbali, lakini yeye alikuwa ni mmoja ambao walihukumiwa vifo kutokana na ushahidi ambao wao wenyewe walikuja kukiri kama alivyosema, ili kujinusuru na mateso aliyokuwa akiyapata gerezani. Amezungumzia kadhia hiyo, anaizungumzia kesi ya uhaini ambayo alikuwa akishutumiwa, na anazungumzia vile vile jinsi Dorado au Wolfgang Dorado ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, jinsi alivyokuwa upande mmoja yeye ndiyo mwendesha mashtaka na wakati huo akifanya kazi ya kuwakili wa utetezi kwa wakati mmoja, akielezea kwamba hivi vilikuwa ni vituko katika uendeshaji wa mahakama. Haidhuru of course, wakosoaji wa makomredi wanasema wao walikuwa ni sehemu ya serikali ambayo ilikuja ikaweka mfumo huo wa mahakama za wananchi ambazo baadaye zilikuja zikawadhuru wao wenyewe walipokuja wakakamatwa na kuhusishwa na tukio la kuuawa kwa mzee Karume. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyozungumza Comrade Ali Sultan. Wamekaa gerezani na hatimaye wakaja wakapata msamaha, wakatolewa gerezani baada ya kukaa takriban miaka 6 katika gereza kwa kuhukumiwa. Hii ni baada ya pale hukumu za vifo kwa baadhi yao zilipokuja zikabadilishwa na zikageuzwa kuwa ni vifungo vya vipindi mbalimbali mpaka pale walipokuja wakapata msamaha. Kwa hivyo haya anaeleza Mohamed ndani ya kurasa za kitabu hichi, na anaelezea ukali wa mateso ambayo alikumbana nayo hasa ile kipindi cha kuhojiwa na baadaye wakati kesi inaendelea. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Ali Sultan Issa juu ya kifo cha mzee Karume, kukamatwa kwake, kushtakiwa kwake na wenzake, na hatimaye kifungo ambacho alikuja akakitumikia gerezani hapo Unguja.
Naam, asante Ismail. Kwa hivyo yamejiri yaliyojiri kwenye tukio la mauaji, akawa miongoni mwa ambao wamekamatwa akafungwa. Sasa anatoka jela. Yepi yalikuwa maisha yake baada ya kutoka jela kwa mkasa huu? Je, Ali Sultani alibadilika kutoka Ali Sultani ambaye alijulikana kabla ya hapo? Na kusudia kusema kwamba jela ili, kama tuitavyo nyumbani, chuo cha mafunzo, ilimfunza Ali Sultani akabadilika akawa mtu mwingine.
Ali Sultan ni Ali Sultan, ni mtu wa aina yake Mohamed, na kwa hakika ukisoma maisha yake baada ya yote hayo yaliyomkuta ni kwamba alipotoka gerezani alikuta kwamba maisha yake yamevurugika. Kwa hivyo kwanza anasema alifurahi kumwona baba yake na mmoja katika mtu wake wa karibu Ali Mzee wakiwa wamekwenda kumpokea siku aliyoachiliwa kutoka gerezani. Kwa hivyo anasema alitoka hapo, baadaye alikwenda Uingereza na hatimaye hakusita. Alipotoka wakati huo uongozi wa Zanzibar umeshikwa na Aboud Jumbe, lakini kama alivyosema Ali Sultan akiwa ni mtu ambaye hakubali kuona mambo yanakwenda sivyo alivyopendelea, akanyamaza tu. Hatimaye katika miaka ya 80 anasema alikuja akakamatwa tena, mara hii akihusishwa na harakati za kutaka kumuondoa Sheikh Aboud Jumbe katika madaraka, lakini muda huu hakukaa muda mrefu sana gerezani. Alisema kwamba alikuwa na fulana ambazo zilikuwa zimeandikwa maendeleo Zanzibar, na wengi walizihusisha fulana zile Kwamba zilikuwa zina lengo la kupeleka ujumbe wa kisiasa, lengo lilikuwa ni kumuondoa Sheikh Aboud Jumbe madarakani. Na baadaye anasema alikuja akaachiliwa, akapata nafasi ya kwenda kuhiji Makka, na baadaye Zanzibar ilipokuja ikafungua milango ya uwekezaji na biashara, hasa baada ya kuingia serikali ya awamu ya tatu ambayo ilikuwa ikiongozwa na Rais Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Zanzibar na Maalim Seif Sharif Hamad akiwa waziri kiongozi. Yeye akaamua sasa kujishirikisha na shughuli za biashara. Kwa hivyo akaamua kutafuta wawekezaji kupitia eneo ambalo alikuwa nalo Chuini, na huko ndiko alipofungua hoteli maarufu, hoteli ya Mawimbini, ambayo ilikuwa ni moja katika hoteli za mwanzo kabisa za kitalii kujengwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo mwenyewe anasema katika kurasa za kitabu hichi kwamba alibadilika kutoka kuwa mkomunisti au mjamaa mpaka kuwa bepari uchwara. Lugha aliyotumia alisema ni petty capitalist, ambaye alikuja akawa anamiliki hoteli ya kitalii hiyo ya Mawimbini. Lakini baadaye anazungumzia alipokuja kuanza maisha mapya na akamuoa mke wake wa mwisho Bibi Eshe, na kuzaa naye mtoto wake wa mwisho Natasha, na anamalizia kitabu chake kwa kuelezea kwamba yeye ametoa mchango wake ndani ya Zanzibar, atakuwa amefanya makosa kama binadamu, kwa sababu huku mwisho anazungumzia katika lugha ya kidini kabisa kusema kwamba mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo anakuwa amefanya makosa yake, ni juu ya wananchi wenyewe kumhukumu juu ya mchango wake, lakini yeye anawaomba radhi kwamba yale ambayo alikuwa amefanya kama ni mabaya hakuwa ameyakusudia, lakini anasema hajutii kwa sababu yalikuwa ni sehemu ya mahitaji ya siasa za wakati ule, na kama ilikuwa si sahihi au ni sahihi, ni jukumu la historia kumhukumu yeye. Hivyo ndivyo anavyoeleza Ali Sultan Issa maisha yake ndani ya kurasa za kitabu hichi.
Naam, shukrani sana Ismail. Hayo ndiyo maisha yake Sheikh Ali Sultan Issa Comrade. Lakini vipi maisha yake yalimalizika? Vipi alihitariwa na Mwenyezi Mungu, aliondoka ulimwenguni?
Kama tunavyojua sote, Mohamed, Comrade Ali Sultan Issa kwa hakika amemalizika maisha yake hivi karibuni tu, ni mwaka huu wa 2022 ndani ya mwezi wa Januari. Tunajua alikuwa akiugua muda mrefu, alikuwa anapata nafuu na mara nyingine hali inazidi kuwa mbaya. Bila shaka umri ulikuwa mkubwa, lakini pia kutokana na kadhia mbalimbali ambazo kwa amepitia katika maisha yake ilikuwa imedhoofisha afya yake kwa kiasi fulani. Lakini waliokuwa wanamtembelea, na sisi baadhi yetu tulikuwa tukipata nafasi miaka ya nyuma kumtembelea mara kwa mara, ulikuwa unamkuta ni vile vile mtu mchangamfu, mtu mwenye soga la kuvutia, unaweza kukaa naye ukapiga soga naye na ukafurahi kutokana na mazungumzo yake. Lakini hatimaye tena hali ilizidi kuwa mbaya, na ilipofika mwezi Januari mwaka huu Mwenyezi Mungu akamkhitari, akamchukua na amezikwa hapa hapa Zanzibar. Hivyo ndivyo alivyomalizia maisha yake Comrade Ali Sultan Issa.
Naam, asante sana kabisa Ismail, asante kwa kutupa tena muda wako adhimu huu wa kutufunulia kurasa hizi, na leo ndo tunahitimisha sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni ya mwanzo bila shaka, tumeelezea sababu kwa nini tukaiweka ya pili ya kitabu hiki cha Race, Revolution and the Struggle for Human Rights in Zanzibar, Memoirs of Ali Sultan Issa and Seif Sharif Hamad, ambacho kinazungumzia kuhusu wasifu au tuseme nyasifu za watu wawili hawa ambao walikuwa sehemu ya tarehe ya Zanzibar, mmoja Maalim Seif Sharif Hamad na mwingine Bwana Ali Sultan Issa. Kwa pamoja tunaombea Mwenyezi Mungu awarhamu, na tunakushukuru nawe tena, tunakuombea wewe pia Ismail afya na siha na shukrani zetu nyingi kwako. Basi kwa heri na tuendelee kukutana tena hapa katika vipindi vinavyokuja Ismail. Asante.
Nakushukuru sana Mohamed kwa kufikia mwisho wa kipindi hichi, na inshallah tutakutana tena wiki ijayo tukitafuta kitabu kingine kuzifunua kurasa zake, na kwa pamoja sisi na watazamaji wetu kuweza kunufaika na yale yaliyomo ndani ya vitabu tunavyovipitia. Asante sana.
Naam, shukrani pia ni kwako mtazamaji wetu. Tunakushukuru sana sana kabisa kuendelea kuwa nasi. Basi usituache mkono, endelea kuchangia, endelea kushiriki, endelea kuelezea, kusambaza kwa wengine. Lengo ni kuendelea kuchota maarifa kupitia kurasa za vitabu. Wanasema kwamba kitabu ndiko ambako lulu ya maisha imezikwa. Unapozikua kurasa, unapozisoma kurasa, unakuwa unazikua lulu ambayo imezikwa, na kwa matokeo yake ni kwamba unafaidika na lulu iliyomo ndani yake. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.